Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo tuko na surprise ya kuambia. Wacha Mama Jimmy awaambieko.
Guess, mnaweza guess nini?
Wataona kwa title.
Yeah. Mnaweza guess nini? So guys, Mungu alitenda. Nakumbuka kuna siku tulitoa video na Baba Jimmy tukisema juu ya kuenda Kenya, tukasema kusafiri na watoto na nini tena ni expensive, lakini Mungu alitenda, tunaenda. Akabariki, Tunaenda.
Ndio hiyo. Mungu amefungua njia, ametenda maajabu. Kuna watu wengine wamejitolea kutusaidia, kusupport, na nashukuru Mungu sana kwa hao wenye wametusaidia. Na yeah, njia zimefunguka, tunaenda familia mzima. Naenda mimi na Mama Jimmy na Jimmy na Cynthia.
Yote yote yote.
Itakuwa mzuri. So, Mama Jimmy, uko excited? Nafaa usemeko hata moja mbili. Uko excited?
Yeah, niko excited.
Lakini 50-50, unaogopa nini kurudi Kenya?
Si ati niko 50-50. Saa hii nafurahi kuenda kuona familia, si mbaya. Nafurahi pia kutembea na wewe, kuenda na wewe.
Kitu gani kinakuogopesha?
Shida unajua media unaweza post vitu nini, watu wakujui nini. Shida ya watu wengi. Kukutana na watu wengi ni ngumu.
Wewe unaogopa kukutana na watu?
Si ati na sijui ni explain aje, but watu wengi. Sijazoea, si unajua mimi nakuanga shy mbele ya watu sana. Unajua kwa kamera unaweza fanya tu kitu watu waone juu wakujui nini, unawacha tu. Lakini kwa watu mimi kwa watu bado sina hiyo ujasiri bado.
Ujasiri. Sasa unaogopa, sema tu unaogopa watu.
Sio kuogopa. Eh?
Unaogopa watu. Unaogopa kukutana na watu ni kama.
Baba Jimmy ataniweka kwa suitcase.
Yeah, nikubebe tu kwa pake ya mgongo. Shuu, na nakupepa.
Ataniweka kwa suitcase. Si ati hii siopendi watu ama nini, lakini ni ile kwa watu mimi.
Unajua wewe sahi ni celeb, watu wanakujua wengi. Sasa ukitembea Mama Jimmy, si ndio? Wanaweza kukuita.
Najua ni wengi, lakini shida hiyo kauoga ka watu wengi ndio kidogo, lakini niko sawa, nitaenda tu. Lakini nimefurahi kuenda.
Yeah, mimi nimefurahi kwenda nao. Hiyo ni mzuri. Ingawa iko na majaribio yake juu nikienda peke yangu safari ni rahisi. Kwenda na watoto unajua iko na changamoto yake, lakini nafurahi kwenda na familia sana Mama Jimmy. Nafurahi kwenda na wewe sana. Watoto Mungu atusaidie wasisumbuliwe, wasikuwe na wakati mgumu kwa safari. Unajua sana na wahurumia. Unajua watoto wetu wamezoea sana kucheza. Ama nini Mama Jimmy?
Wajazoea kukaa mahali moja.
Wajazoea kukaa tu chini ati unakaa. Unajua kuna flight moja ni 15 hours. 15 hours kama umekaa ndani ya ndege.
Kuna yenye tutakuja naye ya muda mrefu. Nafikiri kurudi ndio itakuwa.
Hiyo ni ya kurudi hapa.
Kuenda nafikiri itakuwa kupumzika pumzika kidogo.
Kuenda, yeah. Lakini sasa unajua watoto wetu wachazoea yako hiyo maneno ya
Kurudi. Na venye huwa tunaenda tu mahali na gari na 2 hours. Na wanaanza tu taking too long.
Na hiyo hiyo wanaanza taking too long. Watoto wetu wanapenda kufanya hivyo. Wanapenda kusema ina take long.
Lakini hata hivyo mimi sipendi kusafiri. Kuna siku tukikuja hapa nilikuwa nataka kutembea, alafu tukatembea tu kidogo na sikutaka tena. Napenda mahali penye at least ma minutes, sio ma hours.
Kweli. Mama Jimmy alikuwa anaongea ati twende tusurure tutembee tembee, yani tuende mbali mbali na nyumba na nyumbani tuende tutembee tembee. Siku moja nilimpeleka safari ya 5 hours. Sasa mambo ya kutembea ilikoma hapo ni kama, si ndio?
Sasa unajua
Tena tukaenda mahali pa 3 hours, si ndio? Tulitembea hako mahali kama pawili hivi. Mama Jimmy tangu hiyo siku anaanga haraka na kutembea tena.
Hata kuna siku tukapeleka puppy tukadeliver, ilikuwa 1 hour na kitu.
Na hiyo peke yake ulichoka.
Tena naye sikutaka tena siku ingine nakwambia kwa puppy ukitaka kupeleka mahali sema siwezi enda na wewe nini, sipendi yani kusafiri. Mimi sipendi kuzunguka hivyo mbali mbali.
Hivyo tu.
Mahali pa 20 minutes sio mbaya.
20 minutes sasa utaenda wapi?
20 minutes. Pa 20 minutes si mbaya.
20 minutes hiyo ni kama muri hiyo unaenda Walmart. Unaenda tu kununua chakula.
Sijazoea yani kuzurura. Yaani tu ni ile unataka utoke kidogo uoneko nje nini. Lakini
Sasa siku zingine lakini nafaa mtembeeko mbali mbali. Unajua watoto wetu pia ndio ina kitu inachangia hawapendi mbali.
hiyo mbali labda tunaenda pa 20 minutes, tunaenda pa 20 minutes tupumzike tena 20 minutes tukae tena labda tulale tena 20 minutes siku ingine.
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni kazi ngumu.
Lakini 1 hour hata kwangu ni mingi.
Sasa raundi takutana nalo. Safari mrefu.
Mrefu kweli.
Lakini sasa liwe liwalo.
Liwe liwalo.
So kitu moja ambayo unataka sana kufanya ukiwa Kenya ni nini?
Kitu nafurahi zaidi kufanya kitu zaidi kando na kutembelea familia na nini. Tunaenda sana huduma, hiyo ndio kitu ya maana. Alafu kuna watu wengi nilikuwa nimepanga nao, nataka kukaa nao kuwatia moyo, hiyo ndio itakuwa raha yangu.
But kando na hiyo, Kando na hiyo, kama kutembea yako, kununua vitu, manguo, kununua manguo.
hata kutembea tembea, Hiyo usiseme, hiyo sidhani. Lakini unajua kitu ingine kubwa sana, sijui juu kutembea tembea naye sasa ukijulikana sana tena huwezi taka kutembea sana.
Bado unaogopa kutembea.
sasa Tena sijui. Sijui sasa. Labda tutembee na Baba Jimmy.
Hiyo ndo unaweza penda, si ndio? Fani kupelekeko.
Hiyo labda nitembee kwa soko ya karibu karibu, hiyo ina watu wengi.
Sasa mimi wacha nione kitu kubwa ambayo mimi naiendea ni wacha tuone, kitu kubwa ni huduma. Tuko na conference kama wengine wenu hamjasikia hiyo. Kuna conference ambayo iko, tutakuwa nafunza hiyo conference, hiyo ndio nataka kuifanya tu sana. Alafu zaidi ya hapo, watoto endeni mcheze kwa room kwanza. Naleta mchezo yao hapa karibu karibu.
Haya, Watoto endeni kwa room.
Hey, come on. Wako tu wanacheza tu hapa, wako na mchezo yao. Wako na banda.
Ende kwa room yenu.
Hey. Hey, go play in your room. Okay, You can play there if you're quiet.
No.
Don't be too loud, okay? Hawa hata waambie wakae wakinyamaza ni ngumu. Haya, sasa kitu kubwa ambayo naenda ni huduma, kufanya kazi ya Mungu, lakini kitu kingine ambayo nimemiss sana, wewe ukiona ni nini?
Nyama. Ama ni nini?
No. Well, ask Jimmy to share. Don't ask me, ask Jimmy.
Nini? Nini yenye una miss?
Jimmy
Chakula gani type ama?
Ah, kitu gani yenye na miss kufanya Kenya?
Huduma ama?
Hiyo nimeshasema.
Nini?
Moja kumbuka yako.
Mimi sijui. Kesho.
Haujui. Mimi hiyo kama hiyo bado ni kama huduma. Mimi kitu ambayo nimemiss sana kuendesha pikipiki.
Yeah, napenda pikipiki.
Mimi nimemiss sana pikipiki.
Baba Jimmy anapenda.
Na wewe umemiss pikipiki?
Hii yenye ilikuja ya mwisho mi sikuwa na kuna yenye ni ile ya Honda ulikuanga nayo, hiyo ilikuwa mzuri. Alafu kuna yenye ulikuwa nayo ile kubwa.
Ya kitambo.
Inaitwa ni Kawasaki.
KTM.
Sikuwahi penda hiyo.
KTM Duke.
Sikuwahi penda hiyo.
Ya hukupenda.
Sasa hiyo ilikuwa inaogopesha. Hiyo ilikuwa inabeba mtu mmoja, si ndio?
Hata ile ya saa hii inabeba mtu mmoja lakini kubwa.
Ni kubwa kuliko, lakini hii inakaako comfortable kiasi.
Nafikiri.
Alafu iko safe, inakaa safe ukikaa. Alafu iko na hizi vitu kubwa yenye iko huko kando.
Mabag, iko na mabag kando.
Sasa hii inakaa Hiyo inakaa kwa afadhali, lakini ingine ilikuwa na hata tangu ile ingine ikuja sikuwahi jaribu, nilikataa kabisa.
Sasa unapenda hizo. Starehe. Ya Duke, wewe uliogopa. Na nimewahi kukubeba kweli siku moja?
Haujawahi hata umewahi jaribu tu ndio uuze iende, lakini nilikataa.
Ama hata siku moja. Wewe basi ni mgumu.
Hiyo
Mama Jimmy alikataa kukalia hiyo pikipiki kubwa mzuri, lakini nzuri ile yenye iko saa hii anapenda sasa ni mzuri. Bora ningekubeba aje? Fanya Kubebeko.
Kweli. Hiyo sikuweza.
So hiyo utapenda nikupelekenge tukienda shopping?
Yeah, na hata shopping tutakuwa busy sana sijui.
Lakini chakula ni lazima.
Lazima. Najua sasa.
Huwezi kosa kukula.
Mi nataka nikule matunda sana nikifika huko.
Mimi nitanunuako nyama choma na nikule na ugali.
Nyama ukikula plain si mbaya, lakini inafaa kuchunga pia. Shida inafaa kuchunga nikienda huko.
Mimi nataka nyama choma na ugali.
Shida ukienda huko kwanza ukuwa na familia waanze kupikia ukule, tunaweza hadi tena.
Ah, liwe liwalo, chakula ni kwa mwili na mwili ni kwa chakula, lakini yote itaisha.
Yote. Mimi hapana. Lakini nitakula. Lakini bado nitachunga.
Itabidi, siwezi kukuacha. Mimi unajua mimi na tuseme na ni kama nakutongosanga na chakula, si ndio? Yaani na Na sijui niseme aje. Mimi na Mama Jimmy anaweza kataa kukula, lakini nampikia yako tu chakula mzuri, namjaribu, namletea majaribio nako.
Eh, huyu anapenda kunisumbua. Lakini anajua nikiamua mimi nikishaamua mimi huwa nakataa kabisa.
Onjako, fanya hivi. Mama Jimmy ni mgumu.
Si ati nakataa juu amenipigia ni bwanangu lazima nikule, lakini inafaa kuwatch usiku. Mwili diet sasa lazima ukuwe careful.
Yeah, lakini sitaki uishe sana, sitaki upunguze ukue fikumba, ukue mifupa.
Ah, bado bado inafaa nipunguze, imebaki at least 15 pounds.
No.
Ibaki 15.
Hata uachie tu hapo. Sitaki shape ipote.
Eh, Baba Jimmy ameanza kulalamika ati nimeisha sana.
Yeah, sitaki apunguze sana. Kuna figa mzuri.
Alikuwa ananiinua anashangaa ati nimekuwa tu nyepesi.
Aendelee tu na hiyo shape mzuri. Mama Jimmy sahi umepoteza kilo mingi. Sawa, kando na hiyo safari, kitu gani na kuogopesha sana kwa safari?
Yep.
Kama uko sawa na mimi.
Ni mwendo tu, sipendi kusafiri mimi, hivyo tu.
Mimi ni watoto. Mimi ni sitaki wakuwe na shida ama wasumbue.
Kusafiri.
Unajua nawahurumia. Sasa Mungu atusaidie hapo safari kwa mzuri.
Watoto unajua
Kwa mzuri. Na pia nisichoke sana.
kwao wataboeka juu wamezoea shushu. Kama saa hii wanakaa tu kwa nyumba juu ya baridi, lakini hiyo kukaa hiyo ni kama wamefika mahali wanachoka, wanaanza tu kusumbua, nataka tuende na baridi nje ni kali sasa.
Kienda unapata mapua inamwagika tu nini.
Kuamka tu makamasi na we. Sasa hapa baridi.
Tu ya baridi nje.
Unapata zingine hata mlango imefreeze, ukifungua ni ngumu. Si ndio? Yaani freeze, mlango ikifreeze, vitu ina freeze nje.
Nje saa hii vitu ni baridi.
Baridi, alafu unapata mpaka hata nyasi nayo imefreeze, unapata iko tu white.
Saa hii baridi huko nje inakuanga kali. Kwanza uamke asubuhi venye Mama Jimmy amesema, unaweza pata nyasi tu yote, kila kitu imekuwa tu white.
Kabisa. Lakini safari tu ndio mrefu sana. Hiyo ndio itakuwa mrefu kusafiri, watoto, Baba Jimmy, sisi. Alafu mabag watoto. Hiyo siku ulikuwa unang'ang'ana, nilikuwa nakuhurumia mabox.
Lakini bag uzuri. Uzuri round.
Unazunguka ngoja ubebe.
Unajua ile ya kuhama unabeba vitu mingi.
Ingine ulituacha mahali wewe upeleke vitu, si ndio?
Sikumbuki hata.
Nafikiri wakati tulikuwa tunangoja babako.
Nafikiri inaweza kuwa nilipeleka. Nafikiri inaweza kuwa nilipeleka.
Tukasaidiana kidogo, mimi na watoto nikae na watoto. Ni hivyo kusafiri safari.
Najua hizo, Lakini ile tulikuwa tunahama sasa vitu ilikuwa Vitu ilikuwa mingi.
Lakini saa hii tulikuwa tunahama. Tulibeba box mingi hata watu wakasema ati hizo box zote zilikuwa ya unga. Sasa Mama Jimmy ndio imeisha, anaenda shopping. Unga ya ugali. Hata nilibeba unga ya ugali.
Mama Jimmy.
Watu wako na vituko.
So Mama Jimmy, sasa watu wafanye nini? Wa subscribe, si ndio? Juu hivi karibuni tunakuwa na content mingi. Sasa tutakuwa tunatoa tu part nyingi ya safari yetu, Mungu akipenda. Mungu ndiye anayejua, lakini tumepanga tuwaonyeshe safari, tuwaonyeshe hata tukifika ya kupack mabag, nini.
Anajua ya kupack vitu mingi. Hata tukipack vitu, tutaonyesha venye tunapack vitu.
Sasa tuwaonyeshe.
Tutaonyesha vitu mingi tu, tutaonyesha tu venye naenda. Sasa itakuwa ni kama show, mnaona after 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 after.
Yep, kipindi.
Kabisa.
Sawa.
Kipindi.
So sisi tunawapenda sana.
Mtaka kuona, watu watataka kuona sana venye Mama Jimmy atavaa akienda Kenya, venye amepack vitu, venye nini.
Si ndio?
Sasa muwatch next video, at next video, hapana video itakuwa sasa mtaendeleanga.
Yeah, sasa usubscribe.
Msubscribe tufikishe Baba Jimmy 200,000.
Tufikie kwa 200,000 subscribers, lakini tunawapenda sana. Asante kwa wote ambao wamewatch. Bye.